Kumbuka, mapenzi siku zote ni kitanzi kwa wale watu wasiojua maana sahihi ya mapenzi. Mapenzi ni kitendawili cha kwanza. Mapenzi ni idea cha pili. Mapenzi sio kitu halisi. Ni kitu ambacho kimejengwa kikawekewa picha fulani ambayo watu kila mmoja anaichukua tofauti. Mwingine mapenzi anahisi ni kumng'ang'ania mtu. Mwingine mapenzi anahisi ni kuwa na wivu juu ya mtu. Mapenzi mwingine anahisi kwamba ni kumfanyia mtu mpenzi wako kumhudumia. Mapenzi mwingine anahisi ni kuwa mnyenyekevu kwa mtu mwingine. Mapenzi mwingine anachukua ni kama kitu ambacho kwamba kimekuja kwa ajili ya kutesa na kuumiza. Lakini leo nataka nikwambie kwamba mapenzi si kitu kingine, ila mapenzi ni thamani unayoiweka kwenye maisha yako na ukawapa watu wengine. Unapoweka kitu cha thamani kwenye maisha yako, kile kitu kitasaidia watu wengine. Ina maana gani? Ili uweze kuwapenda, kuwajali, kuwathamini na kuwapa kitu bora, kwanza lazima ujipende, ujithamini na ujijali. Ukijali maisha yako, utathamini kila maisha ya mtu. Ukiheshimu maisha yako, hautoweza kudharau maisha ya watu wengine. Ukipenda maisha yako, hautoweza. Kwa hiyo ndio maana sahihi ya mapenzi. Mapenzi usiyachukulie kama kumng'ang'ania mtu, kuteseka kwa ajili ya mtu, kusumbuka kwa ajili ya mtu. Hapana, hizo ni perception ambazo ni mbaya. Mapenzi namba moja ni kujipa thamani, na ukishajipa thamani utaiona thamani kwa watu wengi hapa duniani, na kila mtu utamheshimu, utamjali, utamthamini kwa sababu unajijali, unajithamini na wewe hautaki kuumizwa. Watu waliopenda mapenzi ya dhati wakajipa thamani, ina maana wanaogopa kuwaumiza wenzao, wanaogopa kuwatendea ubaya wenzao, wanaogopa kufanya kitu kisicho cha thamani ambacho wao wangefanyiwa kingekuja kuleta matatizo makubwa kwenye maisha yao na wasingependa. Sasa ili uonekane una mapenzi ya dhati, lazima uwe tayari kufanya kitu kwenye maisha yako ambacho haupendi kifanywe kwa watu wengine, kwani kikifanywa kwa watu wengine kitawaumiza. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unawajali, unawaheshimu, unawathamini kama wewe unavyojithamini. Asante sana and see you on the next lesson.